Subscribe Miujiza TV.
Kuna hili swala la maadili. Swala la maadili nalisema kwa sababu gani? Ndiyo tulitunga sheria. Maadili tunaangalia kwa watumishi wa umma. Yaani hapa nikifanya jambo ovyo ovyo tu, nenda unaitwa ofisi ya maadili. Lakini kuna private sector hizo, hivi hamwezi kubadilisha hivi visheria. Kuna private areas ambapo watu maadili ni ya hovyo. Leo tumesikia jambo moja la mtu anaitwa sijui Mwijaku. Sijui Mwijaku, sijui Mwanjaku huko, sijui Mwanjaku huko. Amekwenda amechezea wanafunzi katika vyuo vikuu. Sasa huyo maadili anakwenda polisi watamchukua. Na nyinyi wa maadili je? Yaani nimeona hivi vitu tuviangalie. Maadili, ofisi ya maadili mzee Mwangesi apige kote. Hebu angalieni kama mnaweza kubadilisha badilisha vikanuni hapo. Kama swala wote ni Watanzania, wanaharibu mambo. Maadili hovyo, lakini mtumishi wa umma anapelekwa kwenye maadili. Huyu wa private sector anayefanya vitu vya hovyo katika hii jamii, lini atapelekwa kwenye maadili? Hili mlichukue na mkalifanyie kazi. Kuna hili swala la maadili. Swala la maadili nalisema kwa sababu gani? Ndiyo tulitunga sheria. Maadili tunaangalia kwa watumishi wa umma. Yaani hapa nikifanya jambo ovyo ovyo tu, nenda unaitwa ofisi ya maadili. Lakini kuna private sector hizo, hivi hamwezi kubadilisha hivi visheria. Kuna private areas ambapo watu maadili ni ya hovyo. Leo tumesikia jambo moja la mtu anaitwa sijui Mwijaku. Polisi watamchukua. Na nyinyi wa maadili je? Yaani nimeona hivi vitu tuviangalie. Maadili, ofisi ya maadili mzee Mwangesi apige kote. Hebu angalieni kama mnaweza kubadilisha badilisha vikanuni hapo. Kama swala wote ni Watanzania, wanaharibu mambo. Maadili hovyo, lakini mtumishi wa umma anapelekwa kwenye maadili. Huyu wa private sector anayefanya vitu vya hovyo katika hii jamii, lini atapelekwa kwenye maadili? Hili mlichukue na mkalifanyie kazi.
Subscribe Miujiza TV.